Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga amewasimamisha kazi mawakili wawili wa serikali mkoa wa Simiyu kwa tuhuma za kuachia huru watuhumiwa saba wa mauaji ya Bi Kikongwe mkazi wa kijiji cha Kinamwigulu wilayani Maswa mkoani Simiyu. DPP Mganga ameyasema mkoani Simiyu wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusiana na maamuzi ya kuwasimamisha kazi mawakili hao wawili kwa kosa la kufuta kesi ya mauaji namba 1 mwaka 2019. DPP amesema washtakiwa wawili walifutiwa shtaka Desemba 23 mwaka jana na wengine watano walifutiwa mashtaka Juni 17 mwaka huu bila mawakili hao kuandika popote sababu za kufuta kesi hiyo. Baada ya kufuatilia, DPP akagundua jambo.
Kesi hiyo imeenda mahakamani, ilifunguliwa mahakama ya hakimu mkazi hapa ikiwa na jumla ya washtakiwa saba. Mshtakiwa wa kwanza akiwa Budani Bulugu na wengine. Sasa humu katikati nikapata taarifa kwamba washtakiwa wamefutiwa kesi, wako nje. Kaanza kupata mwangu huko kwamba inawezekana taratibu za kuwafutia kesi zilikuwa na sintofahamu ya aina fulani. Kwa nikalazimika nije nifuatilie ukweli huo.
Aidha, DPP ameongeza kuwa amebaini viashiria vya rushwa kwenye ufuatiliaji wa kesi hiyo. Katika hatua nyingine, ametaka jeshi la polisi mkoani Simiyu kuwasaka waliofutiwa mashtaka, huku akiongeza kuwa tayari jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa wawili ambapo hakuwataja majina kutokana na sababu za kiupelelezi na watafikishwa mahakamani Jumatatu kusomea mashtaka yanayowakabili.
Fuatilia, nimegundua yafuatayo. Siku hiyo alisubiri watu wote washtakiwa wengine wameshapelekwa, wamesharudishwa gerezani, ndo akaenda hawa wakafuatwa gerezani, wakaja kesi ikafutwa, yani baada ya saa 9. Sasa ni ukiukwaji ambao siwezi kuvumilia ndani ya ofisi. Lakini pamoja kwamba alifuta hivyo, kuna taratibu za ofisi, Prosecution General Instruction. Kuna maelekezo ambayo kila wakili wa serikali na mwendesha mashtaka anatakiwa kuyafuata kabla ya kufuta kesi. Lazima sababu zilizomfanya afute kesi ziwe zimeandikwa kwenye jalada, yani aziandike, na lazima mkuu wa mashtaka kwenye eneo husika atoe kibali, akubali. Katika mazingira ya ufutwaji zote hizi mbili, hakuna mmoja kati yao aliyeandika kwenye jalada kwamba anafuta kesi au anaomba ridhaa ya mwenye ofisi kwamba kesi hiyo ifutwe.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Simiyu Mariam Mbaga ameahidi kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kukomesha vitendo viovu.
Nitumie fursa hii kuwataka wananchi wote wawe na imani, waendelee kuwa na imani na serikali yao na vyombo vyao, kwamba mifumo ya serikali ipo na inafanya kazi. Wawe huru kutoa taarifa wakati wowote, masaa yoyote kupitia vyombo vyetu, na pale inapotokea watumishi wa serikali wanakiuka taratibu kwa maslahi yao binafsi, serikali haitaendelea kuwavumilia, tutaendelea kuchukua hatua kama tunavyofanya sasa hivi.
Kutoka hapa mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.
Karibu Kahama. Karibu Lendindos Club, zamani Galaxy Pub mjini Kahama. Tunatoa huduma za vinywaji aina zote, vyenye vileo na visivyo na vileo. Hapa utapata juisi aina zote, matunda, kahawa, maziwa freshi na mgando, cocktail, cappuccino na bites aina zote. Tuna vyakula bora kama vile mbuzi choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho, samaki choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, kuku choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, ng'ombe choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho. Pata burudani safi kila siku, live band kutoka kwa Lendindos Band kuanzia saa 1 usiku hadi saa 6 usiku. Muziki kutoka kwa madjs wakali, karaoke night baada ya band. Usalama upo kwa mteja na mali zake, pia parking ya kutosha. Lendindos Club 2020, usipime.